Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa ikiwa leo Simba wanacheza na Wasudani hao huko El Merreikh ya Sudani. Tunazungumza hapa mawili matatu na mtangazaji mkubwa tu kwa sasa hivi, sauti ya Radi Baraka Mpenja. Pengine unalo jambo la kuzungumza juu ya mtanange huu na unaiona wapi Simba katika mchezo huu muhimu kwao?
Ni mechi nzuri kwa maana ya timu zinazocheza na aina ya matokeo yaliyopatikana mechi mbili za nyuma. El Merreikh kwa bahati mbaya wamepoteza michezo miwili ya kwanza, wakipoteza mabao 3-0 dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi wa CAF Champions League, lakini pia washindi watatu wa klabu bingwa dunia ya FIFA. Wamepoteza nyumbani kwa kipigo cha fedhea mabao 5-1 dhidi ya AS Vita Club. Simba ameshinda michezo yote miwili ugenini 1-0 na AS Vita, lakini ameshinda nyumbani pia 1-0 dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Simba wapo katika winning mentality nzuri kuliko El Merreikh. Simba anataka kuendelea alipoishia kwa sababu alishinda mechi ya kwanza ugenini, na El Merreikh msimu huu wameonekana wameanza vibaya, ingawa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na ushindani mzuri sana katika miaka karibia 6, 7, 8 mpaka sasa hivi katika CAF Champions League, na wanacheza robo finali mara kadhaa na wamekuwa bora sana. Kupoteza mechi mbili haimaanishi ni wabaya. Hata ile mechi waliofungwa mabao 3 na Al Ahly, kama ulitazama kipindi cha pili, hasa dakika za mwisho, Al Ahly ulimi tai walipelekwa kweli kweli, na unajiuliza hii timu imefungwaje magoli 3. Kwa hiyo itakuwa ni mechi yenye ushindani na wenyewe wanataka washinde mechi ya kwanza nyumbani, kwa hiyo wapate nguvu ya kuendelea, kwa sababu wakipoteza mchezo huu kwao ni mbaya sana, na yawezekani kaua ndoto yao ya kwenda hatua ya robo finali.
Wapate nguvu ya
Lakini Simba akishinda mechi ya leo atakuwa ameingiza mguu mmoja ndani kwenda robo finali, kwa sababu atakuwa anahitaji angalau alama 1 2 aweze kuungana na timu yoyote kwenda robo finali. Kwa hiyo mwalimu Didier Gomes de Rosa ni mwalimu wa zamani wa El Merreikh kabla ya kuja Simba siku za karibuni tu alikuwa anafundisha ile timu na anawajua wachezaji wote na anajua uwezo wao as a team na mchezaji mmoja mmoja, ingawa na wenyewe na kocha mwingine ambaye anaweza kaa na mbinu mpya, lakini kwa kipindi kifupi hiki haiwezi kabadilika hafla yani ikawa inacheza tofauti. Kwa hiyo watabaki katika patterns zile zile. Kwa hiyo akijipanga vizuri nafikiri anaweza akapata matokeo mazuri, aidha anaweza akapata sare au akashinda, na yeye akipata sare atakuwa amefanikiwa sana katika mchezo huu, kwa sababu pointi moja itakuwa ni muhimu sana kuliko kupoteza zote tatu. Kwa hiyo kwa ujumla itakuwa ni mechi yenye ushindani ambayo Simba wanaweza wakakompete wakapata matokeo mazuri, kwa sababu wana wachezaji wenye quality hiyo ya kushindana na timu yoyote mahala popote hivi sasa.
na nini ambacho kimenyenyua sana Simba kwa msimu huu hususan kwa game hizi za mwanzo? Ukiangalia hata matokeo yanaonyesha, nafikiri yeye ndo atakuwa na pointi 9 na 6 katika group lake, lakini hata kwa timu nyingi tu hizo, hata kwa rank itakuwa ni namba 1 2 hivi ukiunganisha kwa timu zote hizo.
Ana sita.
Ni kwamba zile timu nyingine, washindani wengine walichukulia poa mazoea kwamba pengine huu ni utawala wetu na Simba wakatake advantage hiyo, ama ni nini ambacho kimetokea?
Kuna vitu vingi ambavyo vimesababisha Simba ikawa bora. Kwanza nikizungumzia wamewekeza na ni timu ambayo haijaandaliwa kwa wakati mmoja. Kumbuka wachezaji wengi wanaocheza Simba ndo wale wale waliofika robo finali 2018 19. Msimu unaofuata akatolewa raundi ya awali tu na UD Songo hapa. Na mmojawapo ya wachezaji waliocheza mechi hiyo ni Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo ukiangalia goalkeeper Aishi Manula ndo yule yule ambaye alicheza robo finali, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Serge Pascal wa Sultan, ukija akina Jonas Mkude, akina Chama, akina Boko Kagere, wameongeza wengine katika msimu wa karibuni, akina Bwalya wameongeza akina Tadeo Lwanga siku za karibuni zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo imetengenezwa muda mrefu na imekuwa kwenye process ya kuimarika. Wanavyocheza sasa hivi, walivyokuwa huru kucheza mpira, wanaposhindana kwenda Nigeria wanashinda dhidi ya Plateau United, wanakwenda Zimbabwe wanafungwa 1-0 na Harare, ile pale Harare na Platinum Football Club. Wanapokuja kucheza Congo wanacheza vizuri, yani Stade de Martyrs pale wanacheza Very comfortable, wanagonga pasi, wanakwenda kushinda. Uliona na Al Ahly. Kwa hiyo ni wachezaji wenye quality kubwa ya moja moja, mchezaji mmoja mmoja, lakini as a team pia wamekuwa bora sana kimbinu, wamekuwa vizuri, lakini pia wamempata kocha mzuri ambaye anajua kutengeneza game plan nzuri na anajua kufanya mabadiliko ya kimbinu pale anapohitaji ulinzi zaidi, anapohitaji kushambulia zaidi. Kwa hiyo imekuwa ni bora kwa sababu wamewekeza na kikosi kimekaa kwa muda mrefu, kimetengeneza chemistry pamoja. Wakitaka waenjoy mpira wanaenjoy, wakitaka washambulie kwa speed wanashambulia, wakitaka wapoze mechi wanapoza. Lakini jambo la pili ambao Simba imekuwa na quality kwa sababu wenyewe wapo kwenye ligi. Yaani wanaendelea kucheza. Toka msimu uliopita baada ya Corona ligi kusimama, ilivyorudi haijasimama, imeendelea. Wengine mpaka leo wanacheza CAF Champions League, ligi zao zimesimama, michezo imesimama kwa sababu ya tishio la COVID-19. Lakini Simba imeendelea kucheza. Sasa mtu anayepata game time atakuwa na match fitness kubwa. Wenyewe hawachezi mechi za ushindani. Kwa hiyo viazi Simba utakuta work rate yao ni kubwa kuanzia mchezaji moja moja na timu moja moja. Watu kama Sudani hawachezi ligi, Kongo na kwenyewe bado hawajatengamaa sana. Ukija Misri huko na wenyewe bado hawajatengamaa. Lakini haiondoi ukweli kwamba Simba imekuwa ni bora sana ingawa wenyewe hawachezi, na mchezaji ambaye hachezi ligi wa Al Ahly hata kama hachezi bado ni mchezaji mkubwa tu. Yeah.
Lakini kwa hilo unawambia Simba asipoteze nafasi kabisa, pengine labda kwa udhaifu wa baadhi ya timu nyingine, hivyo hicho kilichotokea, nguvu ambayo wako nayo wasije wakapoteza kabisa safari hii, kwa sababu wao wanaonekana wana nguvu zaidi, ndio
Hapana, bado changamoto ni kubwa, na kushinda mechi mbili haimaanishi kazi imemalizika, kwa sababu bado kuna wenzie akina AS Vita, Al Ahly wako vizuri, wanaweza wakapindua. Bado ana game ya ugenini na Al Ahly, bado ana game ya nyumbani na Al Merreikh, ana game nyumbani na AS Vita, uwanja wa Benjamin Mkapa ambao wenyewe wanasema huwa hakuna anayetoka. Kwa hiyo kwa mazingira unaona kabisa kama Simba ana nafasi kubwa zaidi ya kufikia rekodi yake tena ya kwenda robo finali 2018, lakini wao target wanataka kucheza nusu finali. Kwa hiyo madhaifu ambayo wanayo timu pinzani ya kutokuwa na muda mzuri wa kucheza mechi nyingi za ushindani, Simba wanatakiwa wa capitalize katika udhaifu wa wapinzani, wahakikishe kwamba wanajipanga vizuri, kila nafasi wanaoipata wanaitumia kwa usahihi, kwa sababu katika kipindi kama hiki ambacho kumekuwa na changamoto kubwa, ukifika mbali hakuna mtu atasema ulifika mbali kwa sababu kulikuwa na corona bwana, utakuwa ndio umeshafanya kitu kikubwa. Lakini ukiacha na hao wenzetu kuwa na changamoto hizo, bado Simba ina kikosi kizuri sana na ni kikosi kipana ambacho kina wachezaji wengi wenye uwiano mzuri kwa viwango. Kwa hiyo waitumie nafasi hii kufanya vizuri na kufika mbali ili kutimiza malengo yao, kutengeneza future mpya na fikra mpya ndani ya kosi ya Simba na kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, kwa sababu sasa hivi timu nyingi zinaiogopa Simba. Anashinda Kongo, anampiga Al Ahly, bingwa mtetezi Afrika inatikisika. Huu Simba ni nani? Na nilikuwa naona jamaa mmoja yuko Nigeria anasema yeye amekuwa ni shabiki mkubwa wa Simba na anauliza anapataje jezi ya Visit Tanzania. Kwa hiyo tayari Simba imekuwa ni gumzo barani Afrika, na hata CAF yenyewe kwenye mitandao yao Simba ni miongoni mwa timu wanaoiposti mara nyingi zaidi, kwa sababu hata engagement ya post za CAF wanapoipost Simba ni kubwa. Unajua Watanzania na timu zao bwana.
chini wanatiririka pale kwa mitandao.
Watanzania ni watu wenye nguvu sana kwenye mtandao, na hata mechi za Simba zimeenda number 1 on trending kwenye YouTube channel ya CAF. Kwa hiyo wao wanaonyesha hii Simba vipi? Na wamekuwa wakiangalia Tanzania kama hata hakuna kitu watatafuta kitu cha Simba watakiposti, kwa sababu wanapata furaha kuona watu wanaizungumza timu yao, wana support mitandao ya CAF kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo kipindi kama hiki Simba waendelee kucapitalize ama kutumia mapungufu ya wengine waliokuwa nayo kutokana na changamoto ya COVID, na wenyewe kuendelea kujiimarisha na kushinda zaidi, ingawa katika ubora wako bora, no doubt on that.
Miquissone amekuwa ni mchezaji bora hapa, goli bora, lakini vivyo amekuwa amezungumzwa sana hii, hata baadhi ya timu kuhisiwa kwamba kutaka kumchukua nini nini. Ni muhimu Simba sasa kuendelea kumwinda zaidi ama kufanya biashara.
Sasa inategemea na target. Unajua mpira ni biashara. Timu zote duniani Zinauza, timu zote duniani zinasajili. Sawa, ingawa matimu makubwa wakimuuza mtu ujue aidha kuna mtu anataka wambadilishe. Yaani Barcelona hawezi kamuuza Messi kirahisi tu, au wewe unamuuza Cristiano kirahisi, ujue tayari kuna sababu kwa nini unamuuza. Kama alivyouzwa Cristiano labda kwa sababu muda umekwenda sana, yeye mwenyewe anataka changamoto nyingine. Miquissone ni mchezaji mkubwa. Simba naamini ina mpango naye katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa. Ni mchezaji muhimu kweli kweli. Anaweza kushindana na timu yoyote na mchezaji yoyote barani Afrika. Umeona? Sasa kama nasikia kuna ofa zipo kuhusu Miquissone. Yawezekana baada ya msimu kumalizika watu wakaleta bilioni mezani, unafanyaje? Ukimuuza Miquissone kwa bilioni 1 ya Kitanzania, hiyo pesa utafanya investment kubwa kwenye kikosi. Au unaweza kumrejeni kwamba siuzi kwa sababu nataka nimtumie. Sasa inawezekana mchezaji mwenyewe akakuomba, bwana tumepata ofa, wewe mwenyewe ukaona huu mzigo unatosha huu. Watu wameweka bilioni 1, watu wameweka mamilioni ya fedha, unafanyaje? Unafanya biashara. Timu zote kubwa zinafanya biashara. Madrid wanauza, Barcelona wanauza, Manchester wanauza, Chelsea, Man City wanauza, ingawa wananunua kwa hela nyingi zaidi wachezaji bora, kwa sababu timu kubwa inatakiwa kuwa na wachezaji bora na wakubwa, na ili wawe wachezaji wakubwa lazima ununue kwa pesa kubwa.
Kubwa la wachezaji
Kwa hiyo Simba imeweka pesa ikawasajili wachezaji wa kiwango kikubwa katika ukanda huu, ndio wanaoipa matokeo sasa hivi. Hasa kuna timu kubwa zaidi ya Simba zitahitaji. Kwa mfano Al Ahly wakasema tunamtaka Miquissone, wanaweka shilingi ngapi wale?
mwingi hapo.
Wale wanasajili mchezaji mpaka bilioni 7 kwa hela ya Kitanzania. Waweza kaambia tu hapa bilioni 2. Sasa tutakataa bilioni 2 kwenye biashara ya mchezaji mmoja. Obvious, nafikiri mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji atasema hii pesa tuichukue kwa sababu itatusaidia kupata wachezaji wengi zaidi na kuoperate shughuli mbalimbali za kiutendaji ndani ya Simba.
Huo ni uwekezaji mkubwa, faida kubwa ya biashara. Hem, tumalizie hili. Tuguse upande wa pili hivi, Jangwani hivi. Mambo yamekuwa si mambo. Na tukichukulia mfano wa Simba, wa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kinamsaidia kocha kufanya vizuri, ku apply tu mbinu, maana kilichobaki sasa ni kuweka tu mbinu. Maana kuna time kocha unakuja inabidi uanze hata pasi inapigwa vipi, control vipi vipi. Uwezo wa wachezaji mmoja mmoja kwa Yanga ni tatizo kwa kocha. Wow.
Kwanza unajua ukitaka kufanya kosa ni pale unapotaka kufananisha ubora wa Yanga na Simba. Simba wamekaa muda mrefu, ni kikosi cha zaidi ya miaka 4 kipo kile kile na wachezaji wamebaki kuwa wale wale katika kiwango kikubwa. Kuna muda wanashuka kidogo, kuna muda wanapanda juu zaidi, kwa hiyo wanajiboresha. Kuna muda wana drop, kuna muda wanapanda. Yaani wanajivua gamba na kujivalisha gamba. Sasa Yanga ndio timu ambayo kwa ile dirisha kubwa imefanya usajili wa wachezaji wengi zaidi. Yaani zaidi ya 60% wachezaji wa Yanga ni wapya. Sio, umenielewa? Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Bakari Nondo Mwamnyeto. Umeona akina Tuisila Kisinda, Mukoko, Sapong, Carlinhos na kutajia wanaocheza angalau kwenye kikosi cha kwanza Yakuba Sonyo, wachezaji wote wamekuja kwa wakati mmoja. Hakuna timu inaweza kujengwa ndani ya miezi ikawa bora. Kwanza hapa Yanga walipofika wamefanya kazi kubwa na wamejitahidi sana, wanastahili kupongezwa. Kocha mpya ndani ya msimu, wachezaji wapya 60%, alafu wanaongoza ligi, wamepoteza mchezo mmoja. Unawezaje kusema Yanga haijafanikiwa? Ilitakiwa Yanga msimu huu iwe miongoni mwa timu ambazo zingefanya vibaya kwa sababu wamefanya renovation ya kikosi chote. Kwa hiyo kutengeneza timu, kupata muunganiko, ile chemistry ingewachukua muda mrefu kama ambavyo timu nyingi zinajengwa katika process. Ndio maana timu kubwa yoyote ikifanya mabadiliko makubwa sana, watakwambia kocha, sisi tutakupa target yetu sisi, wewe bakisha timu kwenye ligi. Hata Chelsea walifanya hivyo kwa Lampard. Kwamba bwana, sisi hakuna tunachoshindana, tengeneza timu hata miaka miwili mitatu. Cha msingi timu i-maintain kubaki kwenye ligi na iwe katika nafasi ambayo sio mbaya. Kwa hiyo wanakupa target. Ikitokea ukapata zaidi walichokupa ni bonus kwao. Kwa hiyo Yanga walihitaji kwamba tutatengeneza ligi baada ya timu baada ya misimu miwili mbele au baada ya msimu mmoja mbele tutakuwa katika uwezo mkubwa zaidi wa kushindana. Lakini katika kipindi kifupi imetengenezwa timu ambayo ni ya ushindani na inakimbizana katika mbio za ubingwa. Wameongoza ligi kwa muda mrefu na wako pointi chache tu mbele, lakini ingawa wenyewe wamewazidi Simba michezo, lakini Walipofika pale wamefanikiwa, kwa hiyo wanahitaji kupongezwa. Ile timu waendelee kuisupport wana Yanga, waendelee kuiamini, kuipa muda. Wanapoteleza, timu yoyote inapoteza mchezo duniani, timu yoyote inapoteza. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga imesajili wachezaji wazuri na wana kiwango kizuri, ndio maana licha ya kwamba hawajapata muda mrefu wa kucheza pamoja, bado wameifikisha timu pale ilipo. Wakiendelea msimu huu akiumaliza vizuri, wachezaji wakabaki wale wale, wakaongezea nguvu, hasa nafikiri katika eneo la ushambuliaji kumekuwa na changamoto kubwa. Wakiongeza wachezaji wengine, sio kufanya mabadiliko ya kikosi chote, ni kuingiza watu wachache ambao wataongeza nguvu zaidi. Baada ya miaka miwili mitatu mbele, Yanga inaweza ikatengamaa ikaingia katika ushindani. Hapo sasa wanaweza wakaanza kushindana kiuchezaji na Simba. Lakini kwa sasa hivi Simba wamekuwa na quality kubwa kwa sababu wamekaa muda mrefu na wamewaacha mbali Yanga kiubora. Ingawa kuwa bora haimaanishi wewe ndio utashinda ubingwa, wewe ndio utaongoza ligi. Ishatokea mara kadhaa timu ya ubora wa kati kaifunga timu yenye ubora wa juu, au timu ambayo ina ubora mkubwa haijashinda ubingwa. Unaweza ukawa na mkusanyiko wa wachezaji wengi usio na timu nzuri vile vile.
Hali ya hewa inaweza ikasumbua Simba leo.
Khartoum, Sudan ni miongoni mwa miji mikubwa ya Afrika ambayo ina joto, lakini haitofautiani na Dar es Salaam. Najua Dar es Salaam ni joto sana, na nilimsikia hata kocha Didier Gomes Rosa anasema hali ya hewa ya Khartoum haiwezi kutofautiana na Sudan na Dar es Salaam kwa hivi sasa. Na Simba wamezoea kucheza Dar es Salaam, kuna mechi wanacheza saa 10 kukiwa na joto kali, jua kali, na leo wanacheza mechi saa 9 kwa saa za Sudan, saa 10 kwa saa za Tanzania. Kwa joto la Sudan, jua la Sudan, kwa Simba haiwezi kuwa na athari yoyote. Wanaweza kucompete kwa sababu wamezoea kucheza katika mazingira ya namna hiyo. Lakini timu yoyote kubwa, timu bora, unatakiwa ucheze katika mazingira yoyote, hali ya hewa isiwe ni sababu. Ndio maana unatakiwa ufike mapema, uzoee mazingira, utrain muda wa mechi, uangalie utafanyaje, tutachezaje mechi katika mazingira kama haya, na mnatengeneza game plan kutokana na hali halisi ilivyo kule. Hutaki kutumia excuse ya hali ya hewa. Ukishakuwa mkubwa, unashindana katika level kubwa, mazingira yoyote unatakiwa wewe ushindane. Huwezi ukasema nilipigwa leo kwa sababu gloves iko inateleza. Hautaki kutoa hizo habari, wewe unatakiwa ushinde katika mazingira yoyote. So naamini kwa hali ya hewa ya Khartoum Sudan ya joto na muda wenyewe wa mechi haiwezi kuwa athari kwa Simba kwa sababu Dar es Salaam na Tanzania kuna miji mingi na joto, na Simba amekuwa akicheza na akifanya vizuri tu.
Sasa goli moja milioni 200 hivi. Hizo zikapigwa goli 3-4 hivyo. Na nani kwenye Simba anaweza kadumbukia wavuni leo ukicheki pale safu ya ulinzi ya ushambuliaji. Pengine hata beki anaweza akatoka huko.
Leo hii mimi nafikiri mtu kama Miquissone, wale El Merreikh wamwangalie sana. Chama anaweza akatumia na Mugalu, Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Kama Simba anaweza kascore goli mojawapo kati ya wachezaji anaweza akafunga goli. Na El Merreikh wakizembea kidogo wameliwa.
Anaweza ukaliwa nyingi.
Anaweza akapoteza, inaweza kawa sio nyingi hata moja. Simba akishinda moja itakuwa faida kwake na faida kwa Tanzania. Simba ni wawakilishi wa Tanzania. So mzalendo yoyote, mdau wa soka lazima watakie kila laheri Simba kuelekea katika mchezo huu muhimu ambao wakishinda wanazidi kuipeperusha vema bendera ya Tanzania, na kwenye jezi zao wamesema Visit Tanzania. Kwa hiyo Tanzania inazidi kwenda juu zaidi na wanasaidia katika kuifanya Tanzania iwe kinara kwenye soka la Afrika hivi sasa.
Pamoja sana Mpenja.
Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.